Chakula gani unapenda sana na huo unaweza labda kupika?
Shekhe, mimi wali hapo ndo Mungu jamani, kanijua binadamu atupewe vitu vyote. Mimi kitu pekee ninachoweza kupika ni kuchemsha chai ya rangi tu basi.
Mm.
Mayai yangu siwezi kuchemsha. Wallahi Mungu alinijalia eh?
Nguo zako kufua za ndani, nguo za ndani kufua, unaweza kufua?
Unajua kwa sababu dunia imebadilika sasa hivi kuna washing machine, lakini kufua inapobidi si unafua hivi, unafua.
Mm. Mm.
Lakini sikumbuki mara ya mwisho nilimfua.
Ukumbuki mara mwisho kufua nguo zako za ndani lini?
Labda za ndani siwezi.
Huwezi kufua?
Nafua sasa mimi na mke, ila nikisafiri sikuna washing machine, siwezi sijafua. Sio kazi yangu. Sasa kazi yangu nitafute hela, kazi yangu nianze kufikisha nguo, haiwezekani, tunagawana majukumu.
Una plani? Mm. Kwa hiyo in short, mambo ya nyumbani kupika, kufua huwezi.
Yaani shekhe, mimi nyumbani
Na huwa umsaidii mkeo?
kwenye jambo gani?
Oh, kupika, kufua.
Kufua, sijui sasa namsaidia, najua sijui. Nitamsaidia sijui
Huwa akucheki labda. Akucheki.
Kuni?
Kukucheka ile, yani hujui hata kufua hata kupika.
Nishachekwa sana. Lakini sasa sijui, yani unajua nini?
Mm.
Mimi ni mtu ambaye kwangu mimi namtreat mwanamke kama malkia, lakini mwanamke malkia wa Kiislamu ambaye anajua majukumu yake na mimi najua majukumu yake.
Mm. Mm.
Mimi sijui, ningetamani kujua hivyo vitu.
Mm.
Unajua mimi diva nyumbani kwangu, kwamba mtoto hayupo, house girl hayupo, mke hayupo, TV yangu kuwasha sijui.
Mm. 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 Really?
Wallahi lazim. Mimi sihusiki, mimi shekhe anahusika vipi na kuwasha TV? Shekhe unakaa tu unawashiwa TV cha tena vya channel gani wewe? Sijui na hodari mimi kununua vitu vizuri.
Mm.
Yaani TV mpya kitoka nitanunua haraka haraka. Sijui simu mpya kama sasa hii simu nikwambie kwa mfano hizi.
Simu mpya nimeona hapo. Mm.
Hapa zaidi ya kumsave mtu, kutuma message WhatsApp, kuingia Instagram, kumjibu mtu, sijui chochote.
Mm. Mm.
Unajua iPhone zina vitu vingi.
Mm.
Lakini hodari ikitoka tu haraka nishanunua.
Shanunua.
Kwa nanunua for fashion, napenda tu, lakini kuna vitu kila mtu ana majaliwa yake. Mimi hayo sio majaliwa yangu, sio kuangalia kupika.
Mm. Mm.
Mimi acha tu nitafute riziki, wengine watapika. Tunagawana majukumu. Sasa mimi nitafute riziki.
Mm.
Tokeo huko tena naweza kukata mabamia.
Vitunguu.
Sio kazi yangu.
Unakula mabamia?
Oh yes, kwa sababu unajua bamia inategemea anapika nani.
Mm.
Kuna wengine wanalijua sana kulipika.
Mm.
Kuna wengine unakula bamia kama nyama.
Mm.
Lakini kuna wengine unakula bamia kama unakula bunda bwende vile. Sasa inategemea nani kapika. Unajua chakula chote ni nani kapika.
Mm. Una plani ya kuongeza mke wa pili?
Lakini
Swali la mwisho hilo. Dini inaruhusu.
kwenye Qur'ani wamesema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida.
Mm.
Oweni kutokana na kilichowapendezesha miongoni mwa wanawake.
Mm.
Mwenyezi Mungu hapa ameanza na namba 4.
Mm.
Wanne,
Mm.
wa thulatha au watatu
Mm.
au wa pili.
Mm.
Ikishindikana Mwenyezi Mungu anasema basi oweni mmoja, na mimi kwa sasa hivi nimepanga kuwa na mke mmoja.
Mm.
Kama nitajaliwa basi itakuwa majaliwa baadaye. Na unaye mke nataka ni mwoe.
Hilo tulifupishe fupishe.
Yaani mimi sijui kwa nini Diamond amechelewa mpaka leo.
Ushamwambia lakini naona sana.
Yaani kilitokea kidogo tu kitu fulani hivi.
Mm.
Hey. Unajua yule bwana achana naye. Nitamzungumza siku nyingine. Diamond ni ajenda maalum.
Atakwenda Yanga aendi kwa influence yako.
Of course. Sio kwa influence yangu. Mbona ngoja nikwambie kitu moja.
Mm.
Hivyo unadhani mimi, yani wewe sasa hivi hapa unaambia kitu gani mimi kuhusu Nasibu?
Mm.
Mkishaamua watu kuwa marafiki, nyinyi mnakubaliana tu.
Kwa hiyo tutarajia kumuona Yanga.
Yani soon as possible.
Thank you.
Lovey dovey.